Mimi nakuuliza swali, kama uliona huyu Fred Matiang'i alikuchapia kazi, angalia elimu vile alikuwa anafanya, alikuwa anaenda mpaka kwa shule. Angalia security vile alikuwa anafanya, alikuwa anaenda mpaka mahali kitendo mbaya kimetendeka. Mimi nakuuliza swali, ukweli, na huyu mtu ni mtu ambaye anapenda nchi yake. Unajua hata hizi uniform za blue za polisi yeye alizitengenezea hapa Peti, hapa Peti, hapa hapa mahali niko hapa hapa hapa. Alikuwa anakuja kila wakati kukuja kuona hizo uniform. Mimi niliona na macho yangu. Mimi nakuuliza Mkenya, kweli mtu kama huyu mtendakazi naye pia aende kufichwa nyuma ya mtu amfanyie kazi? Mtu kama Kalonzo tukimwangalia vizuri, Wakenya watukufu wenzangu, tuache mambo ya ukabila. Kalonzo alisabu serikali ya Kenyatta. Kalonzo akaja akasabu serikali ya Moi. Kalonzo akakuja akasabu serikali ya Kibaki. Furthermore akawa deputy president, naibu wa rais wa Kibaki. Ni nini amefanyia Wakamba wenyewe kutoka nyumbani? Ni nini amewafanyia Wakamba wenyewe kutoka nyumbani? Na amekuwa waziri muda mrefu. Nini amefanya? Unajua mpaka Ngilu alikuwa anashinda Kalonzo. Wewe wa Kenya, ni nini kweli kinawasumbua? Ndio maana nasema hivi, sawa ni hii. Vijana, chukua vitambulisho, chukua kadi za kura, chukua barabara yenu. Tukifuata hii barabara ya watu wakubwa hawa wametuongoza miaka naenda miaka rudi, hawa ni wale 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 wale, ni misitu inapatilika, lakini ni wale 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 wale.